Mtazamaji wa Ngoko TV, Hayatu TV, tuko katika kipindi kigumu cha maombolezo cha kumsindikiza ndugu yetu rais yetu Dr. John Pombe Magufuli, na hapa nipo katika ofisi za wilaya Sengerema CCM, na hapa watu wanatuma salamu zao za lambilambi. Ukiwa na mimi Kiligo 24 mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi, usibanduke hapo ulipo ili kusudi uweze kujua ni nini ambacho kinafuata hapa. Tuambie wewe unaitwa nani na pia ni nani?
Mimi naitwa Jumanne Ali Masunga, diwani wa kata ya Ibisabageni. Naenda awamu ya tatu hii, na ninawashukuru sana wananchi wa Ibisabageni kwa kuwa na imani na mimi, na nitaendelea kusimamia yanayotakiwa kuyasimamia ili na wao waone kama hawakufanya makosa katika uchaguzi wao.
Mheshimiwa, umepokea vipi taarifa za msiba wa Dr. John Pombe Magufuli?
Msiba wa Dr. John Pombe Magufuli niliupata tarehe 17 usiku saa 5 za usiku. Nilimwona makamu wa rais ambaye sasa hivi ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu, akitangaza huo msiba.
Ndio.
Uliniumiza sana na matokeo yake sikupata usingizi mpaka asubuhi ya kuamkia tarehe 18.
Ndio.
Ndio.
Na Dr. John Pombe Magufuli kwa wilaya ya Sengerema alikugusa wapi au aligusa wapi wilaya hii?
Kwa ujumla, Mheshimiwa Rais hayati Rais John Pombe Magufuli katufanyia mambo makubwa sana Sengerema.
Ndio.
Kwanza, jambo la kwanza, hakuna mtu aliyekuwa anategemea kama litajengwa daraja la Kigongo Busisi ambalo ndio bado halijakamilika, lakini tuna imani litakamilika. Vile vile tuna shule yetu ya Sengerema Sekondari, alituletea fedha karibu bilioni 1.3 hivi kuikarabati, na ukifika kwa kweli sasa hivi unaiona shule inavyong'aa. Ametupa tena fedha za kukarabati chuo cha maendeleo chetu hapa Sengerema na kujenga kumbi na kuongeza tena majengo mengine. Vile vile tuna chuo kingine katika wilaya yetu ya Sengerema au katika halmashauri yetu ya Sengerema kinaitwa Chuo cha Maendeleo Karumo, na kwenyewe wamepelekewa fedha za kukarabati hicho chuo, na chenyewe ukifika utazani labda ndio kimejengwa sasa hivi, lakini ni cha siku nyingi. Vile vile hata kwenye masuala ya elimu, kagusa sana elimu, elimu bila malipo watoto kuanzia mwaka 2016 tuliandikisha watoto wengi kuanza darasa la kwanza kwa sababu hapakuwa na masharti yoyote, na mpaka sasa tunaendelea kupata wanafunzi wengi.
Ndio. Ndio. Na mmempokeaje sasa rais wa sasa ambaye ni Mama Samia Suluhu?
Mimi nina imani huyu mama Rais Samia Suluhu Hassan atafanya kazi vizuri tu, na imani kubwa. Kwa miaka 5 karibu na miezi hii walikuwa darasani.
Ndio.
Mimi nasema walikuwa darasani kwa mwalimu wao alikuwa Mheshimiwa Magufuli. Kwa hiyo wamejifunza mambo mengi, na mwanafunzi anapofuzu huwa anafanya vizuri kuliko hata mwalimu wake, na imani watafanya vizuri.
Okay, asante sana mheshimiwa.
Nashukuru.
Tuko pamoja.
Asante.
Mzee Shom.
Marahaba, jambo.
Sijambo, sijui unaitwa nani, labda uko kwenye idara gani?
Naitwa Steven Ndalawa Mbogoma. Mimi ni mjasiriamali tu wa hapa Sengerema muda mrefu, na tumepokea kwa msikitiko mkubwa sana kuhusiana na ndugu yetu rais wetu John Pombe Magufuli kwa hili janga ambalo limetupata, limetuumiza sana moyoni, kulingana na jinsi tulivyokuwa tunamfahamu na kazi aliyokuwa anafanya.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli tumepoteza kipenzi, tumepoteza mchapakazi ambaye tulikuwa tunamtegemea kwa muda mrefu sana kwamba sasa tumepata rais, lakini kwa kuwa Mungu amempenda zaidi, Mungu amemuita, hatuna la kufanya kwa sababu tumeandikiwa kila mmoja tutakufa, na kweli Mungu ametimiza ahadi yake. Hatuna la kuweza kusema juu yake, lakini ni wasii wa Tanzania kwa muda huu wa majonzi tulionao, tusiogope, tuzidi kumwomba Mungu kama jinsi alivyokuwa anatuhasa kwamba tuzidi kumwomba Mungu siku zote.
Ndio.
Hili ni pigo ambalo kila Mtanzania hata lisahau kwa maumivu haya tulionayo. Tuhakikishe kwamba wakati huu wa majonzi tutulie, tutulie kabisa, tusisema jambo lolote baya juu yake, Kwa sababu ni mengi aliyoyasema na ni mengi aliyoyafanya. Wengi wanahofu kwamba aliyoyaacha nani atakaweza kuyaendeleza.
Ndio.
Mipango ya Mungu huwa haijulikani. Hebu tumwachie Mungu.
Na kwa upande wako wewe unamzungumzaje rais ambaye anaongoza kwa sasa hivi ambaye ni Mama Samia Suluhu?
Hatuna hofu, hatuna hofu kwa sababu tumeiona kazi yake mwanzo alipokuwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli.
Ndio.
Hatuna hofu kabisa. Ataendeleza hayo yote aliyoyaacha mheshimiwa, kwa sababu walikuwa pamoja na walikuwa wanafanya kazi pamoja. Hatuna hofu juu ya hilo. Kwa hiyo tumuombe tu Mungu na tuzidi kumwombea naye pia awe na moyo kama alivyokuwa nao John Pombe Magufuli.
Mama Shamu, ulipokea vipi taarifa za msiba wa Dr.
Marahaba, ujambo?
John Pombe Magufuli?
Kwa kweli taarifa za msiba wa John Pombe Magufuli nimeupokea kwa masikitiko na machungu makubwa sana. Kwanza sikuamini, nikawa nahisi kwamba labda ninaota, kumbe ni kweli. Kwa kuwa nimesimama hapa na kutoa like hii, naamini kuwa ni kweli baba hatuko naye tena. Ndiyo. Cha msingi ninachoomba Mwenyezi Mungu ampokee, amlaze mahali pema peponi. Pia ninamwombea na rais aliyeteuliwa Mama Samia Suluhu ayaendeleze yale yote baba aliyoyaacha na kuyafuata yote na kututetea sisi wanyonge, wananchi wenye hali ya chini. Kwa kweli alitupa kipaumbele. Mtu mwenye pesa, hata kama mimi ambaye sina pesa, tulikuwa ni kitu kimoja. Tulikuwa tukienda sehemu tunasikilizwa jinsi inavyopaswa. Kwa kweli nimepokea kwa masikitiko sana. Ninaongea kwa asante sana.
Okay, pole sana. Asante sana. Mzee Shamu, sijambo.
Marhaba, ujambo.
Kwa majina nakufahamu kama nani na pia uko kwenye idara gani?
Mimi naitwa Kamili Katemi, niko hapa Sengerema, mfanya biashara hapa Sengerema. Ninamkumbuka rais wetu. Kweli alikuwa rais wa pekee na ametupa ujasiri wafanya biashara wote Tanzania kuwa tunatoa marisiti na kulipa mapato, ambao jambo hilo lilikuwa sio zoefu kwetu. Watu walikuwa wanakwepa mapato kwa kutoelewa maana yake, ila rais wetu kaliweka taifa uwazi kabisa na watu kuelewa kwamba mapato, unapolipa mapato ndo unajenga nchi yako. Basi ndugu yetu rais tutamkumbuka sana, japokuwa ametangulia mbele za haki, tutaendelea kumkumbuka kwa mengi sana. Basi tu kwa uchache niishie hapo, maana ninakuwa na majonzi kwenye moyo wangu, ninaweza hata hapa nikalia.
Okay, pole sana mzee wangu.
Asante, asante, asante.
Haya. Mzee Shamu.
Marahaba bwana, habari.
Salama mzee wangu. Anakujua kama nani?
Mimi naitwa ndugu Pastori Busengwa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Igarura.
Ulipokea vipi taarifa za msiba wa Dr. John Pombe Magufuli?
Taarifa za msiba wa Pombe Magufuli nimezipokea usiku saa 5 tarehe 17.
Ndio.
Kwa kweli sikuamini kama yule mzee ametutoka, lakini baadaye kuliko kucha, Mheshimiwa Rais ambaye yuko sasa madarakani akaendelea kuzungumza kuhusu msiba wa yule mzee. Kwa kweli mimi sikuweza kufanya kazi yoyote kwa sababu yule mzee tulikuwa tuna matumaini naye sana.
Ndio.
Kwa mfano sisi watu wa CCM ambao ni viongozi na wanachama wote, pale nyuma heshima CCM ilikuwa imekwisha, lakini baada ya kuingia huyu mzee kwenye madaraka aliiheshimisha CCM na serikali kwa ujumla. Wananchi wote na watumishi wote tulikuwa level moja. Kwa sasa mimi namuombea tu Mheshimiwa Rais ambaye ni mteule wa jana, ambaye ni Mama Samia. Viongozi wote walioko madarakani ngazi ya taifa wampe ushirikiano ili kuyaendeleza ambayo baba wa taifa aliyetutoka aendelee kuyaenzi. Kwanza akina mama watia ndoo kichwani, pili umeme umekuwepo na heshima ya kila mmoja imekuwepo, wafanyabiashara tumekuwa pamoja.
Umesema kwamba zamani Chama cha Mapinduzi kwa kimepunguza nguvu ya heshima na baada ya kuingia Dr. John Pombe Magufuli heshima ikaongezeka. Kwa sasa hivi sasa ametuondoka, hatupo naye tena. Unazungumziaje, chama kitakuwa na nguvu vile vile au kitarudi kama zamani?
Najua chama kitakuwa vile vile kwa sababu Mheshimiwa Rais Mama Samia alikuwa ni mmoja wa wale watatu ambao walikuwa wanashikilia pale juu, wakishikiana na Chama cha Mapinduzi, katibu na mwenezi na wazee wake. Najua chama bado kitaendelea kuwa na nguvu kwa sababu mama alikuwa anajua kwamba tulikuwa tunapita hapa, sio mgeni. Lazima chama kitaendelea kuwepo na imara, na wewe mama Bado tunampa kwamba tuna matumaini naye makubwa sana kwamba atafanya kama ilivyokuwa anafanya Mheshimiwa John Pombe Magufuli.
Okay, asante sana mzee wangu kwa machache yako. Mungu akubariki.
Asante sana.
Haya. Mzee, unamfahamu vipi Magufuli?
Namfahamu Magufuli, Mtanzania wa hapa Tanzania, mtoto wetu aliozaliwa hapa Tanzania. Magufuli amesoma shule za wazungu kwa mabadili,
Ndio.
akapata na ubatizo mwa akapata, akawa mtu misioni wa kutumwa na wazungu kupeleka injili kidogo.
Ndio.
Ndio maana Magufuli namfahamu, alikuwa anakaa Mwembeni Mwanza, na baba yake alikuwa anafanya kazi ya kutengeneza Magufuli.
Na kipindi hicho ulikuwa wapi?
Wakati na mimi niko Mahina.
Ulikuwa unafanya nini?
Mahina mimi nilikuwa polisi wa kutumwa na kata zote.
Ndio.
Ndio
Na kwa sasa hivi?
kwa sasa hivi niko hapa Sengerema kwenye taaluma ya CCM pamoja na jamii zote na mahakama na kata zote za wilaya ya Sengerema.
Kwa sasa hivi unapatikana wapi?
Napatikana KTC, nilikuwa kuendelea kwenye kiti zamani wa Waruhi, lakini sasa hivi niko KTC namba 1. Ukisema namba 1 KTC unanipata.
Ndio.
Ni kwenye majengo ya KTC namba 1.
Haya, asante sana mzee wangu.
Ndio.
Tuko pamoja.
Ndio.
Mzee, shikamoo.
Oh, marhaba, jambo.
Sijambo, wanakufahamu kama nani mzee wangu? Upo kwenye idara gani au ni upo kwenye kitengo gani?
Mimi ni katekista, mchungaji katika kanisa Katoliki, lakini pia nafanya kazi ya UMC.
Ndio. Ndio. Ni umezipokeaje taarifa za msiba wa Dr.
Naitwa.
John Pombe Magufuli?
Kwa kweli nimezipokea kwa masikitiko makubwa. Kwa jinsi nilivyomuelewa rais wetu, alikuwa mpenda haki, alitaka haki itendeke kwa kila mtu, awe mnyonge, awe tajiri, awe mtu wa aina gani, yani haki tu itendeke, ndio ilikuwa dhumuni lake.
Ndio. Ndio, kwa hapa Sengerema wilayani ni Magufuli aliwagusa kwenye upande gani sana?
Katika wilaya ya Sengerema Magufuli ametugusa kwa vitu vingi. Kwanza tu nichukulie elimu bure, kwa sababu watu wameweza kusomesha hata yule asiye na uwezo. Lakini pia katika wilaya yetu na mkoa wetu, ili daraja la Busisi Kigongo, kwa kweli alifanya kazi kubwa, amemwaga mamilioni pale ya fedha ya serikali. Kwa hiyo kwa hilo nadhani vizazi vyote watamkumbuka.
Na unamzungumzaje sasa Mama Samia Suluhu ambaye ndo rais wetu kwa sasa?
Mama Samia kwa jinsi alivyokaa na Magufuli, nina imani naye kwamba atafanya kazi. Nina imani atafuata nyendo za Rais Magufuli, kwani amekaa naye kwa muda wa miaka 5. Kwa hiyo amejifunza mengi kutoka kwake, lakini hata hivyo yeye pia anavyoonekana ni mchapakazi, ni mama anayejiamini, anayejisimamia.
Asante sana mzee wangu.
Asante sana.
Haya. Sema mambo vipi?
Aisee, safi safi kabisa.
Unakujua kama nani?
Mimi kwa majina naitwa Shihadidin Abdul Kharfani Minzani,
Ndio.
mzaliwa wa Sengerema hapa hapa.
Unamfahamu vipi Dr. John Pombe Magufuli?
Dr. John Pombe Magufuli namfahamu kama rais wetu mpendwa au aliyekuwa rais wetu mpendwa katika taifa hili la Tanzania.
Ulizipokea vipi taarifa za msiba wake?
Msiba wa Rais Magufuli niliupokea kwa mshtuko mkubwa mkubwa sana na kwa masikitiko ya hali ya juu, kwa sababu ni kiongozi mchapakazi, kiongozi mbeba maono ya Tanzania, kiongozi mpenda watu wote.
Wewe kama kijana, Dr. John Pombe Magufuli aliwagusa wapi vijana?
Vijana kwa upande wetu vijana, Magufuli ametugusa kwenye kutujengea uaminifu. Vijana ametujengea uaminifu wa kufanya kazi kwa kasi kubwa ili vijana kufikia malengo yetu. Ametusii sana tufanye kazi na vijana tumejituma, vijana tumeamka kwa kweli, vijana tunachapa kazi. Sasa hivi vijana hawalali kama zamani. Sasa hivi vijana tumeamka. Ndio.
Okay, asante sana. Mzee Shamu,
Marhaba.
wanakufahamu kama nani?
Mimi nafahamika kwa jina la Anthony Andrea Ndumira. Ndio.
Umeupokeaje taarifa za msiba wa Dr. John Pombe Magufuli?
Kwanza ni masikitiko. Wakati taarifa inatoka Hatukuweza kuamini, mojawapo na mimi sikuamini kabisa.
Ndio.
Lakini kadri muda ulivyokuwa unakwenda, taarifa zinakuja, mwisho tukaamini kweli rais wetu mpendwa hayati John Pombe Magufuli kweli ametutoka Tanzania. Tunasikitika sana.
Unahisi ni kwa kututoka Dr. John Pombe Magufuli tutapata asali gani?
Ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa kwa sababu hayati Magufuli alikuwa ni mtu ambaye anajiamini, hana woga, akisema amesema kweli, na hili ndilo lilokuwa linamletea na kumjengea heshima kubwa katika nchi ya Tanzania, hata nje ya Tanzania.
Ndio.
Na ndio maana mataifa mengi sana yalikuwa yamemkubali na kumwamini kwamba Tanzania kweli tulipata mtu ambaye alistahili tuwe naye mpaka leo.
Kwa hapa kwa Sengerema hapa ni alikuwagusa upande gani sana?
Sengerema kwa kweli kitu cha msingi sana alichotugusa ni kutujengea umoja, ushirikiano katika wilaya yetu ya Sengerema.
Ndio.
Lakini hawa akina mama hawa, mama ntilie, wafanya biashara wadogo wadogo, machinga, ile bugu za kufukuzwa fukuzwa, ilikuwa haipo tena kama kipindi cha nyuma. Kwa hiyo Sengerema ilikuwa imetulia, watu walikuwa wanafanya kazi zao vizuri, machinga wanafanya kazi nzuri, akina mama bila buguza kabisa. Lakini Sengerema ametugusa vile vile katika shule yetu ya sekondari, kwa sababu amefanya hapa kazi Sengerema kama mwalimu wa sekondari.
Ndio.
Kwa hiyo tumepoteza mkazi wetu wa Sengerema, tumepoteza mfanyakazi wetu wa Sengerema. Lakini vile vile ukiangalia daraja hili la Busisi Kigongo, wakati anazungumza kwamba tutajenga daraja hapa, watu walifikiri kwamba ni maneno ya kampeni.
Ndio. Ndio.
Hawakuamini kabisa, wakasema ni kampeni hizi. Lakini mtu wa watu, mtu wa Mungu, kwa macho yetu tunaona daraja linajengwa kabisa. Na sisi tulitamani siku moja Magufuli apite hapo kwenye daraja anatembea yeye, lakini Mungu basi kwa vile ameshamuita hatuna namna.
Okay, asante sana mzee wangu.
Asante, asante sana. Asante.
Mzee, shikamoo, poleni.
Maana tumepewa na msiba wa ndugu yetu au rais yetu au mtukufu wetu, kwa sababu nasema mtukufu, ameonyesha ametutoa kwenye giza, kwa sababu ilikuwepo miradi nyingine ambayo ilikuwa haieleweki.
Ndio.
Kwa mfano kama rasilimali watu zilizokuwa kwenye nchi hii, sekta ya madini na watumishi hewa, kwa kweli nitamkumbuka sana kwa mimi mwenyewe binafsi. Hatutapata tena mtu ambaye amesimamia rasilimali watu katika nchi hii.
Na kwa upande wa Sengerema hapa Dr. John Pombe Magufuli aliwagusa wapi?
Hapa Sengerema ametugusa kwenye mambo mengi, kwamba alituambia kwamba kuna miradi, kuna barabara hili ambayo kutoka Sengerema kwenda Kahunda mpaka kwenda Nzera, hilo aliainisha moja kwa moja kwamba liende kwenye mpango wa kuwekewa lami. Bado kwenye mipango ya maji, sekta ya maji, kwa ukweli kanda ya Ziwa, jingine ambayo tutamkumbuka, barabara nyeti ambayo linapita kwenye Ziwa Victoria. Na jingine la tatu, ameleta miradi katika kanda hii ambayo ni ya kuonekana. Amejenga kiwanja katika nani Chato, na ametengeneza hospitali kubwa ambayo East Africa, ambayo tulikuwa tunaona tunaenda kutibiwa Muhimbili. Kwa ukweli mipango ambayo ilikuwa endelevu, naomba Samia Suluhu atusimamie kama sisi wahanga wa Tanzania ambao tumeachwa njia panda. Naomba serikali isimame kitete kama alivyokuwa anasimama huyu na kuonyesha dira ya utukufu. Alikuwa ana upendeleo matching, yani tuseme tu kwamba na machozi makubwa sana, siwezi kuongea. Nikianza kuongea na uwezo wa kumaliza masaa mawili.
Okay, pole pole sana mzee wangu, asante sana.